Ile kitu tulikuwa tunasikia kitambo region, siku hizi imerudi.
Imerudi.
Na sasa saa hizi region yetu imebeba karibu tuseme tu kaunti yetu, zile wilaya zote za PAG. Hapa tuko na wilaya 4 ambazo ni Uriri West, tuko na Ivona, tuko na Migori East na tuko na Migori. Overseer walikaa wakasema wanataka kila wilaya watengeneze mradi ili siku watamaliza tamu yao wasitoke kwa ofisi bure, waache kama wametengeneza kitu. Sasa wakaelewana ya kwamba watakuwa na merry go round. Mwezi wa tatu merry go round, huu ndio mwezi wa tatu. Mwezi huu merry go round inaenda kumwaga pesa zote Migori town.
Down.
Kila wilaya inatoa shilingi 25,000. Sasa wakija kwa wilaya yenu, kila wilaya ikitoa 25,000 na tuko na wilaya 4, hiyo tuko na 100,100. Kwa hiyo 100,100 watacheza pia maua. Maua tujui itaweza tosha kiasi gani. Ikitosha shilingi 50,000, ikitosha 20,000, hiyo inaongezewa kwa ile 100 yetu kama wilaya. Sasa sisi tutakuwa namba 2 baada ya Migori, wanakuja kwa wilaya yetu. Na sisi kama wilaya tulipokaa, tuliona wilaya ni makanisa, na makanisa peke, wilaya peke yake haiwezi, mpaka makanisa yetu yatusaidie tupate mchango huu.
Two.
Najua kila kanisa likitoa shilingi 2,000 na tuko makanisa 24, hiyo ni shilingi 48,000. Tutatoa 25 tupeleke kwa merry go round ya kwanza. Ile ya pili ile itakuwa imebaki, ndio tutatoa ingine tuongezee. Tutakuwa tumebaki na kitu kama shilingi 23,000 au 22, Hiyo itaenda kwa account. Ili wakati tunaenda kwingine tutatoa hiyo pamoja tena na ile tutakuwa tumeomba makanisa yatusaidie ili tuzidi na huo mradi wetu. Na tukiangalia kwa makini tunaweza tutatoa tu round 2 na tuwe tumemaliza wilaya zote 4. Kwa maana makanisa, kila kanisa likitoa ni karibu shilingi 50,000. 42 na 8 simebaki tu 2 ifike 50, Na kila kanisa, makanisa wilaya 2 ni 50,000. Wilaya nyingine 2 50,000. Tutakuwa tumemaliza. Nadhani kama tulikuwa tujaelewa, nimefafanua sababu ya mgeni kuwa hapa leo. Pastor najua alishasema hiyo, na mimi pia nimefafanua sehemu hiyo. Ndio maana tuko na mgeni hapa leo. Leo katika wilaya yote wachungaji wameenda cross. Wameenda cross. Na leo pia tuna wachungaji wameenda transfer. Inamaanisha wachungaji wote hawangetosha, kwa maana wengine walikuwa wanapelekwa transfer. Kumaanisha kuna assembly zile ziko na wachungaji wawili, mgeni na yule amempeleka ambaye ndiye ameenda kupigisha harambee ya leo. Ndio maana tutaona tuko na wageni wetu. Huyu ni mkubwa wetu wa wilaya ambaye anahusika na mambo ya mawasiliano, anapasha habari. Bwana Lameck, sijui kama tuko live ama hii ni video tu ya tutaload baadaye. Tunafika wakati tukiona picha kama hiyo iko hapo, watu wengine wanatuona kule nje moja kwa moja. Moja kwa moja. Kwa hivyo anahusika na sehemu ya mawasiliano na pasha habari kwa ajili ya mambo yanayofanyika katika wilaya yetu hii ya Migori. Karibu sana Bwana Lameck. Karibu sana mgeni wetu pia Bwana Hezron.
Hezron Kabai, sio Obaga. Obaga ni jina la kubandika. Najua ni Hezron Kabai.
Ya kubadilika ya kwanza kwangu.
Hapana, hiyo haiko kwa ID. Tuko hapa Bwana Obaga, tunaendelea vizuri.
Yes. Mm.
Natambua sana bidii zenu nyinyi washirika wetu ambao wako nje. Mmekuwa msaada kwetu, tukiwaomba jambo huwa mnasaidia, na wakati wote mmesaidia, tunajulisha hawa washirika kwamba wazee wetu wale wako nje wamefanya hivi. Ulisikia tunaitwa wazee. Wakati wa baba yenu walikuwa wazee, sisi tulikuwa vijana. Sasa hii tumeingia umri huo na watoto wetu ndio vijana. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutusongesha kwa wazee.
Kabisa.
Tunangoja nywele nyeupe tujiite wazee sana sana. Kuna minute itakuja. Najua jana tulikaa kwenye kamati. Minute wiki moja au mbili zijazo mpaka siku ya report, minute itakuja kuwajulisha wilaya inapanga nini. Hata huo mradi nimeongelea uko ndani ya hiyo minute. Wachungaji walikaa jana wakaidhinisha. Kumbuka huwa tunafanya kazi mara mbili. Executive inakaa, wanatoa maneno yao, alafu pastors watakapokuja watakuja aidha waidhinishe ama watoe ama wafanye mabadiliko. Sasa pastors ndio waamuzi.